Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala haya ya michezo ya mshikemshike viwanjani. Ni kupitisha kwenye taarifa kemkem za michezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Mimi ni Omary Katanga, mlinda mlango, nasimama pamoja nawe. Na tuanze na taarifa kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema hawajapendezwa na matokeo ya sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya watani wao wa jadi Yanga katika mchezo wa dabi ya Kariakoo uliochezwa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wao walikuwa bora zaidi ya wapinzani wao. Ahmed Ally amesema Simba waliingia kwenye mchezo huo kwa lengo la kufuta uteja kwa Yanga na kuamulia sare ni kama wamepoteza mchezo.
Matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo wa jana, sisi kama Simba hatujapendezwa nayo. Si aina ya matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji katika mchezo huo. Ziko sababu kama mbili muhimu ambazo zimetufanya tuondoke vichwa chini kupitia matokeo hayo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu tulihitaji kuvunja uteja ambao umetengenezwa kwa siku za hivi karibuni. Msimu uliopita kwenye mechi mbili dhidi ya Yanga hatukupata ushindi, mechi zote ziliisha kwa sare. Mechi mbili kwa maana ya mechi ya nusu fainali ya Azam Sports Federation pale Mwanza na mechi ya kombe na mechi ya Ngao ya Hisani, Yanga ametufunga. Ni mechi mbili mtawalia. Kwa hiyo unaweza kaona tuna muda mrefu hatujawafunga Yanga. Kwa hiyo mechi ya jana tulihitaji kushinda ili kuvunja huo uteja ambao tayari umeanza kusimikwa na wapinzani wetu. Lakini sababu ya pili, tulihitaji kushinda mchezo ule ili tujiweke kileleni tukiwa tuko comfortable zaidi. Kwa hivi sasa tuko kileleni, lakini tumelingana points na mpinzani wetu na tupo kileleni kwa sababu ya idadi kubwa ya magoli ya kufunga ambayo Simba tunayo. Si aina ya position ambayo tunahitaji. Tulihitaji kuwa pale tukiwa tumemwacha alama tatu, lakini haikuwa hivyo, tukaambulia sare. Sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumepoteza alama mbili katika mchezo wa jana.
Wakati huo huo, Simba wamefurahishwa na uamuzi wa Azam FC kuipeleka mechi ya Mzizima Dabi katika uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex. Ahmed Ally amesema kufanya hivyo ni kujileta machinjioni na hivyo Azam wajiandae kufundishwa kandanda safi, ingawa anajua kwamba mchezo huo utakuwa mgumu.
Anakuja Azam FC na bahati nzuri ya kuwapongeza viongozi wa Azam FC, wameileta mechi Benjamin Mkapa, wameileta nyumbani kwetu ambapo tumewazika wengi pale. Niseme tu ya kwamba anakwenda kukutana na Balazito Azam FC. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Azam naifahamu sana, anapocheza na Simba inakuwa ni mechi superb sana, inakuwa ni mechi ngumu sana, inakuwa ni mechi ya kiushindani hasa kwa sababu wachezaji wa Azam wana quality sawa na wachezaji wa Simba, hasa kwenye upande wa kiufundi. Ni tofauti na mechi nyingine ambazo tumecheza, wachezaji wanacheza kwa kupania zaidi, lakini when ukicheza na Azam FC unaiona ile real football, unaona ushindani halisi, na wako na Kali Mangonga Ongala pale, wako na Aggrey Morris hivi sasa. Ni mechi nzuri kwa sababu inakwenda kukutanisha mafundi kwenye kiwanja kwa siku ya Alhamis. Kwa mimi niseme tu ya kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana, lakini target yetu Simba ni kuvuna alama tatu katika mchezo huo. Hatuhitaji kucheka na yoyote katika mechi zetu za hapa nyumbani. Nahitaji kuvuna kila alama tatu ambayo iko mbele yetu. Malengo ya Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa, na unapokuwa na malengo ya kuchukua ubingwa hautakiwi kucheka cheka na mtu anayekuja, unatakiwa kumpelekea pumzi ya moto, uchukue zako alama tatu, maisha yaendelee.
Naam, tuangalie sasa taarifa kuhusiana na golikipa wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Juma Pondamali maarufu kama Mensa ametoa tathmini yake ya mechi ya dabi ya Kariakoo ya Yanga na Simba iliyochezwa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akieleza sababu za kiufundi kwa nini Aishi Manula alifungwa kwa mpira wa kutengwa na Stephen Aziz Ki.
Simba walionekana kwamba wao ndio waliumiliki mapema ule mchezo. Chukua dakika ya 15 za mwanzo, wao walikuwa wanaonekana sasa ndio wanapini Yanga katika kucheza ule mpira. Kwa hiyo utakuta kwamba Yanga walikuwa kwamba wanatafuta jinsi gani na sisi tu washambulie. Yanga wanapiga long ball nyingi, wakapiga long ball kusudi waondoshe mipira washindane kukimbizana. Na hiyo inaonekana kwamba kwa Tuisila Kisinda alikuwa anatumia njia sana hizo kufanya kila njia. Na ukiangalia mfano Mayele aliwekewa watu watatu kwa yuko katikati, ilikuwa kila kitaka kupenetrate ilikuwa kidogo inamsumbua. Na ndio maana utaangalia hakupata chance nyingi sana za kupiga mashuti au chance nyingi sana za kupiga kichwa. Ina maana kwamba Simba watengeneza mfumo wao wa kublock hapa katikati kwamba mtu asipite kiurahisi. Hasa lakini Simba alikuwa cha kwanza walikuwa wamefanikiwa sana kupitia pembeni.
Hii pembeni ilikuwa na mbio nyingi sana, na kingine watu wakitaka kuangalia hata huo mpira mfano ulikuwa kama Chama ka control alivyotani anatupa katika space, yule mtu mpaka anafunga lile goli alikimbia sana mbio kutoka pembeni mpaka kaingia kuja kukutana na kipa, ukuta kwa umechelewa kumkuta yule center forward mpaka enda akascore. Nadhani yule mcheza wingi ana kasi, na ukimwangalia na huyu center forward wao Simba naye ana kasi, lakini jana naye vile vile hakufanya ile kasi watu tulitegemea. Ilikuwa kidogo utaona kuna ugumu fulani ulikuwa unamsumbua jinsi gani atafute mipira wamuingizie katika njia. Kwa hivyo utakuja kukuta kwamba wanaopita pembeni walikuwa wanafanikiwa kiurahisi kuliko wanapita kati walikuwa kidogo hakufanikiwa. Kwa hivyo mimi katika tathmini yangu wana tathmini kuangalia dakika 15 ya kwanza, 15 ya pili, 15 ya tatu inakuwa half time. Na huja kukuta kwamba katika 15 ya kwanza mpaka ya pili Simba walikuwa wako juu. Ndio maana ukiangalia katika jinsi ya kuprocess mipira wao walikuwa wanawekewa max nyingi kuliko Yanga. Lakini baada ya lile goli kufungwa, Yanga walibadilika kidogo, na moja wakatumia long ball wakaongeza na kasi kidogo. Kwa hivyo ile kasi yao iliwasaidia saidia na mpaka kuja kutokea mpaka ile mtu anakuja wanamkoa anatokea foul. Ilikuwa fanya kwa mathalan kama mita 25 hivi. Hasa ile foul watu wote hawakutegemea kama itakuwa goli, lakini goalkeeper alipanga ukuta wake na yeye mwenyewe akajiposition sehemu yake. Sasa akaja kuwa kiki iliyopigwa. Utakuja kukuta kwamba katika position zetu sisi kama kipa, mimi ni kama goalkeeper kwa miaka 35 najua kwamba kitu gani kwamba kinachukua kinakosewa katika magokipa. Kiki inayopigwa mbali inategemea ukisimama flat miguu basi ujue ule mpira ule kupata pata tabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu goalkeeper wanaruka kutegemea vidole wenyewe. Hasa utapokuwa kwamba mtu kakaa flat, uzito wa mwili unakuwa umeteremka chini ya miguu. Kama umeteremka chini ya miguu, sasa inakuwa sasa akitaka kwenda kufanya timing, inabidi kwanza lazima atafute spring ya kujibonyeza chini afu aruke. Ukiwa uko flat inakuwa kidogo tabu, lakini ukiwa kama umesimamia vidole, wanaita on your toes. Ile inakusaidia, unaweza kutoka moja kwa moja pale ulipo na ule mpira ukaenda kuupangua.
Ni mlinda mlango mwenzangu huyu Juma Pondamali Mensa. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam, wao wametamba kwamba kitendo cha nyota wao Stephen Aziz Ki kuwafunga Simba kimeziba midomo ya Simba wote ambao walikuwa wakimbeza mchezaji huyo.
Kwanza jana kuna tabia wenzetu watani zetu jinsi walivyokuwa wanaongea ongea siku za nyuma kwamba wanapenda sana kubeza wachezaji wetu akiwemo Mayele, lakini Mayele kawafungulia zile goli mbili, naona wanamheshimu sasa hivi. Jana walikuwa wanamuongelea kuhusu Aziz Ki, kilichofanyika jana wamekiona, sasa hivi heshima, wanapiga saluti kwa Aziz Ki. Kwa hiyo naamini kwa mechi ya jana, kwanza sisi kama Young African tumeshampiga zaidi ya mara tatu mfululizo. Kwa hiyo yeye ndio mwenye shida aliyokuwa anataka akatae utumwa, kwamba anadai kwamba hawezi kutumikia mara nne. Kwa hiyo sisi tunasema kwa ushindi wa jana Simba, yani wao ndio wanashukuru kwamba wametoka sare, lakini sisi tukitaka tuendeleze kipigo chetu kama kawaida.
Mechi haikuwa nzuri sana mimi ukilinganisha na mechi zingine zilizopita. Hasa nizungumzie upande wa timu yangu wa Yanga, haikucheza kama vile ambavyo huwa tuna enjoy mpira wa Yanga. Na hii ilitokana labda kutokana na kama mwenzangu alivyosema Profesa Nabi jana, kuna maingizo aliyafanya ambayo yani hayakuwa kama kawaida yanavyokuaga, kiasi ambacho Yanga wanakuwa wanaishika mechi pale katikati alafu mechi inaenda vizuri. Na hii ilikuwa faida kwa wenzetu wakatutangulia, lakini baadaye tena kocha wetu alivurugwa, sijui au tuseme bahati mbaya, akamuingiza Bigirimana akawa katikati pamepotea kabisa, kiasi ambacho Simba kipindi cha mwisho wakapata nguvu kidogo watuongeze.
Mchezo kwanza wa jana mimi kidogo nimechukia kwa sababu Simba kama vile siku zote ni mwembe wangu wa uani. Yaani nikiwa na kiu ya kula embe na nachukua uani, nachukua embe na kula hivyo yani. Jana wao waliingia kutaka kufuta uteja. Maana Simba mimi ni mteja wangu. Kufuta uteja. Walivyotangulia wakaanza kucheza rafu nyingi sana. Yaani kuwadhoofisha wachezaji wa Yanga, lakini Yanga wakawa wajanja. Unaona hata ile goli la kusawazisha baada ya kucheza rafu za nani, ni rafu za ajabu ajabu tu. Tukapata free kick, kilichotokea mlikiona, wenyewe washikana uchawi.
Jijini Mwanza, mashabiki wa Yanga na Simba wametoa maoni yao kufuatia matokeo hayo ya sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa watani wa jadi.
Mimi neno langu la kwa mashabiki wa Yanga, naomba wasiwe wanakuja na jezi mbili, maana wengine wanakuwa na jezi nguo ya kawaida afu na jezi ya Yanga, nasikilizia. Wakishinda tu ndo wanavaa ile, ila wakishinda tu hawaivai. Hiyo ndo naomba wavae Yanga mwanzo mwisho, wasio ni wa kuigia kutegesha tegesha, wanachungulia tu, wakishinda tu ndo wanavaa ile jezi. Naomba wawe Yanga kweli kweli.
Mtani Umepona, ila siku nyingine ukija kujaa nitakunyoosha vibaya mno, nitakunyoosha vibaya mno. Kwa hiyo mechi ya jana umeponyoka, lakini mechi inayofuata lazima nitamnyoosha kabisa. Tena nitamnyoosha akiwa nyumbani, kwa sababu tutakuja tumejipanga zaidi. Naamini itakuwa mechi za mwishoni mwishoni, nitamfunga na nitakuwa bingwa.
Nimefurahishwa kwa performance ya timu zote mbili, zimeonyesha mpira wa hali ya juu, kiwango kikubwa. Kwa timu yangu Simba, mimi jana ni kweli ilikuwa na nafasi nzuri ya kupata ushindi, lakini kwenye mpira kuna mambo mengi, kuna makosa, kuna nafasi unaweza ukapata ukakosa, na matokeo yake kaja mkajikuta mmetoa draw. Kwa hiyo silaumu sana wachezaji kwa sababu ndio matokeo yaliyokuwa yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Pia kwenye mpira Mungu naye pia anakuwa anapanga vitu fulani.
Tathmini ya mpira wa jana, naweza kusema tu kwamba kwanza ni wasifu viongozi wa vilabu vyote viwili, Yanga na Simba. Sasa hivi wamefanya kazi kubwa kufanya usajili mzuri, usajili ambao umeleta tija kwenye mpira wa Tanzania. Sisi tu tunashukuru tu kwamba Aziz alilenga pembeni, angemlenga yule bwana saizi tungekuwa na vilio badala ya furaha, kwa sababu ile ilikuwa sio shoot, ile ni wanaita wenyewe zamani ni rocket ile. Ilikuwa rocket. Ni sekunde imefika pale. Wale waliojipanga pale waliinama, ndio waliomfungisha Manula. Manula hana makosa, wenye makosa waliojipanga pale afu akainama. Kwa nini uiname? Panga pale maana utoe mpira. Kwanza upanga pale maana umemziba kipa. Kwa hiyo kipa amestukia umefika golini ule.
Naam, na kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na mshikemshike viwanjani, usiondoke. Naam, karibu tena katika makala haya ya michezo ya mshikemshike viwanjani, bado uko nami Omary Katanga, na moja kwa moja tuelekee sasa mkoani Kagera ambako mashabiki wa Yanga na Simba nao wanasemaje mara baada ya mchezo huo wa kutoshana nguvu katika dabi ya Kariakoo.
Jana ulikuwa mchezo wa kufa ni kufe, yani vuta ni kuvute. Wao walivuta kipindi cha kwanza, sisi tukavuta kipindi cha pili na wakarara yo. Tulikuwa tumesubiria kwa hamu. Mchezo ulikuwa mzuri sana, na nikuhakikishie kwa takwimu zinaonyesha kwamba ni michezo, yani ni siku 1316 Simba hajawahi kufurukuta kwa Yanga.
Jana tumekosa magoli mengi sana. Kiombo kuna nafasi kadhaa ameweza kuzipoteza za wazi. Okra amekuwa licha ya kufunga goli kuna nafasi nyingi amezipoteza ambao pengine siwezi nikasema ni mchoyo, lakini asingekuwa amejipendelea pengine tungepata goli la Chama jana, tungepata goli la Moses Phil, lakini kwa sababu yeye ndo man of the match kwangu kwa mechi ya jana, siwezi kumlaumu sana. Niseme tu bahati yao na niwasifu tu wapinzani kwa sababu walikuwa wamejipanga na walikuwa wale players wetu ambao ni essential waliweza kuwadhibiti na kuhakikisha kwamba pengine wapate nafasi.
Kwanza nilikuwa nataka ushindi jana, na ningempiga jana Yanga ilikuwa ni aibu, na nilikuwa nataka nishinde mechi ya jana. Sema basi ndio hivyo, wameponea chupuchupu, ila kiukweli nampa big up sana mchezaji wa Simba aliyefunga goli Okra, akampiga mtu dobo ndani.
Wenzetu wale walipaswa kula goli tatu ama mbili, kwa sababu wao wametangulia kutufunga na tushazoea kutangulia kwao kufunga magoli. Wanatangulia kwa baiskeli, tunakuja na bodaboda tunawapita na tunachukua nini? Makombe tumetwaa toka watufunga, wana rekodi ya kutufunga. Wametufunga toka mwaka 2019. Hawajawahi kupata point 3 mbele zetu, hawajawahi kuchukua ubingwa mbele zetu.
Tukiachana na matokeo hayo ya Yanga na Simba, Alhamisi wiki hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa utapigwa mchezo mkali wa Mzizima Derby kati ya Azam FC na Simba majira saa 1 za jioni. Mashabiki wa Azam FC wametamba kupata ushindi dhidi ya mnyama Simba kutokana na ubora wa kikosi chao kilivyo.
Kuhusu mchezo wa Azam na Simba, kwanza kabisa mchezo utakuwa mgumu, hilo tunakiri, lakini Azam kama sisi kama Azam lazima tujiulize wapi tumekosea. Isitoshe moja kwa moja kwamba kama unavyoona kwamba sasa hivi tumefukuza kocha, umeona, na tunakuja kivingine kabisa. Kwa katika mchezo wa Simba kusema kweli tunategemea kwa asilimia kubwa sana mchezo lazima tushinde, kwa sababu mchezo wa Azam na KMC, KMC waliupania sana ule mchezo na KMC wanaifahamu Azam. Nafikiri mmoja unafahamu wote hapa hapa Dar es Salaam. Kwa mchezo wa KMC na Azam waliupania vibaya sana, lakini bahati mbaya au bahati nzuri kwao walifanikiwa. Sasa mchezo wa Simba Hatuwezi tena kurudia makosa yale. Umeona eh? Lazima tumekaa tunajiuliza, tunajua tunafanya nini kwa mchezo wa Simba. Kwa asilimia kubwa nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Ila tu mimi naona kama matumizi ya watu kama Kipre Cheche ninavyoona ni mchezaji mzuri, labda vile vile refa huyu nini kocha sio akapewa ushauri. Ni mchezaji mzuri sana, ila tu labda wanashinda namna ya kuipanga Azam. Azam timu nzuri sana kutoka nyuma mpaka mbele, tatizo liko wapi? Ndio maana kutokana na hii changamoto ya kufukuzwa hii kocha kuja kocha mwingine, alafu ukizingatia walibolonga na KMC, alafu nashangaa kwa nini walicheza vizuri na wale Waarabu wale. Hii imekuwaje na KMC? Kwa ni vitu ambavyo labda kama kuna washauri wampe ushauri mzuri sana kocha, tatizo liko wapi?
Sisi kama Azam FC tutahakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri. Na kama unavyojua timu yetu ni bora kuanzia upande wa ushambuliaji, upande wa viungo, upande wa mabeki tuko vizuri, na kipa nafikiri mnaona sisi tuna kipa bora kuliko timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na kuelekea Mzizima Dabi hii tutataka kuonyesha tulichonacho. Kama Azam FC tutahakikisha kwamba sisi tunaipenda timu yetu na wenyewe wanatusikia ambao wapo kiwanjani kwamba tunataka matokeo mazuri, na inshallah tutapata matokeo mazuri, tutawapiga, tutawapiga, tutawapiga.
Goli pekee la Shafiki Batambuze limeipa ushindi Singida Big Stars dhidi ya Ihefu Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umechezwa leo jioni kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Matokeo hayo yameifanya Singida Big Stars ifikishe alama 14 katika nafasi ya tatu, sawa na vinara Simba pamoja na Yanga wanaoshika nafasi ya kwanza na ya pili, ingawa wanazidiwa wastani wa magoli pamoja na idadi ya michezo na miamba hiyo ya Kariakoo. Kwa upande wa Ihefu wanaendelea kuwa nafasi ya 14 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 5 mkononi mpaka sasa. Ukiachilia mbali hapo, Wajilajila Tanzania Prisons kesho watakuwa na kibarua kizito cha kukabiliana na Polisi Tanzania kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Makocha na wachezaji wamezungumza maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kama unavyojua, kila mtu dhamira yake, kiu yake ni kuona tunapata mafanikio katika mchezo wa kesho. Katika uwanja wa mazoezi tumejaribu kurekebisha makosa mawili matatu ambayo yalikuwa yametokezea katika mechi iliyopita, lakini malengo, madhumuni makubwa ni kuona katika mchezo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania tunafanya vizuri. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na imani kabisa utakuwa ni mchezo wa ushindani. Kama mnavyojua, timu ya Polisi Tanzania na Tanzania Prison mara nyingi zikikutana ni mechi ya ushindani.
Kwanza tunajua ni dabi ya majeshi na vile inaweza kawa dabi ya Mbeya kwa sababu ndugu zetu wamekaa Mbeya sasa hizi wamepazoea. Kwa inaweza kawa nayo ni dabi ya Mbeya vile vile. Unaona tumewakaribisha vizuri, tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo mmoja ambao utakuwa wa aina yake.
Sisi kama benchi la ufundi la timu ya Polisi Tanzania tumewaandaa vizuri vijana wetu. Baada ya mchezo wetu dhidi ya Namungo, tulikaa tukaangalia mapungufu yaliyojitokeza, tukafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na yale yaliyokuwa bora tumeendelea kuyaboresha ili tuweze kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison.
Hakuna majeraha yoyote kwenye timu wala mgonjwa yoyote, kwa hiyo tumejiandaa vyema na mchezo wetu wa kesho dhidi ya wapinzani wetu au mashemeji zetu Tanzania Prisons. Kumekuwa na ukaribu mkubwa kati ya Prisons na Polisi Tanzania, kwa hiyo imepelekea kuleta ushindani mkubwa. Ndio maana hata mechi zetu ukizifuatilia mara nyingi watu wengi wanasema zinakuwa ni mechi za vurugu, lakini ni mechi ambazo zinakuwa tough sana. Hakuna ambaye anakubali kuwa mnyonge kwa mwenzie.
Hatimaye Pazi Basketball Club imeibuka na mabingwa wa kwanza wa mashindano ya kitaifa ya mpira wa kikapu NBL kwa mwaka huu 2022 kwa wanaume baada ya kuichapa Army Basketball Club vikapu 62 kwa 55. Kwa upande wa wanawake, Vijana Queens wameibuka mabingwa wa michuano hiyo kwa kuwachapa dada zao timu ya jeshi ya JKT Stars kwa vikapu 59 kwa 48. Tupate taarifa zaidi.
Washindi hao ni Pazi na Vijana Queens ni mabingwa wa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam RBA 2022, ikiwa Vijana Queens katika ligi ya mkoa hawakufungwa na timu yoyote na kupelekea muendelezo huo na kuchukua NBL 2022.
First of all, I want to say thank you
Kwanza kabisa nashukuru klabu ya Pazi, mimi kuwa mmoja wa wachezaji. Tumekuwa na kipindi kizuri kucheza hapa Tanzania na pia baada ya hapa Natarajia kucheza mashindano ya ligi ya Afrika.
I'm playing the Basketball Africa League.
Sema kilichosababisha tushinde game ya leo, kwanza wale JKT walikuwa wanacheza zoni, kwa hiyo mimi nilivyoingia nilikuwa nakimbia sana. Kwa hiyo nadhani kabla hawajakaa kwenye key mimi nikaa nishafika. Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho kilisababisha game kidogo ikawa rahisi.
Na tulipotoka half tukiwa 29-29, tulikuwa katika nafasi nzuri ya kushinda kwa sababu tulizuia transition ambao walikuwa wanakimbia wao na tukagawana possession second half. Kwa hiyo ikawa ni nani ana shoot vizuri na nani ana uwezo wa kuingia ndani kumaliza.
Lakini wenzetu wameinvest kwa foreigners. Kuna Mkameruni, kuna Mkenya, kuna watu wametoka Ukongo, lakini tumepambana nao kadri ya uwezo wetu.
Imekuwa na msisimko mkubwa hasa kwa vilabu kujua kwamba thamani ya wachezaji ni nini, na ukitaka kuwa bingwa lazima utengeneze timu nzuri. Hii ndio nilichokuwa nahitaji kwamba thamani ya wachezaji ianze kuonekana, wale wa ndani na wale wa nje. Sasa umeona takriban NBL mwaka huu ina wachezaji si chini ya 25 wageni. Huu ni mwamko kwanza, klabu zimeona kwamba lazima utafute wachezaji wenye skills zaidi ya wale ulionao ili waje wacheze kwako, wakupe ushindi, lakini kuwasaidie wale ulionao ndani waone wengine wanachezaji huko nje.
Msimu huu wa ligi ya mpira wa kikapu kitaifa NBL 2022 umeisha na hivi karibuni mashindano ya ligi ya mpira wa kikapu Afrika BAL 2022 yanatarajia kuanza ndani ya uwanja wa ndani wa taifa, na ikiwa Tanzania ni wenyeji wa kundi C linalojumuisha timu kutoka Tanzania ABC, Zambia ni Matero Magic, Uganda City Oilers na Burundi Urunani Basketball Club.
Mpaka kufikia hapo niseme kwamba hatuna la ziada katika makala haya ya mshikemshike viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, kwa niaba ya wote nikutakia usiku mwema.